Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea na uchunguzi wa kina na kisha kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote waliohusika na kuvuja kwa mtihani wa kidato cha pili na kusababishia hasara serikali. Kiongozi wa Zanzibar amesema hayo katika hotuba yake ya kuahirisha mkutano wa Baraza la Wawakilishi, ambapo amesisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitovumilia vitendo hivyo, kwani vina lengo la kuweza kuchafua maendeleo ya taifa hilo na kukwamisha maendeleo. Naima Haji alikuwepo kwenye Baraza la Wawakilishi.
Akitoa hotuba ya kuahirishwa mkutano wa 12 wa Baraza la 9 la Wawakilishi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameupongeza uamuzi uliochukuliwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kufuta mitihani yote ya kidato cha pili baada ya kugundua kuvuja kwa mitihani hiyo.
Udanganyifu wa mitihani ya taifa ya darasa la 10 au form 2 uliotokea na kulazimisha serikali kufuta mitihani yote haukubaliki hata kidogo. Serikali itachukua hatua kali dhidi ya wale wote waliohusika na uhalifu huu. Tutaung'oa mti hata kama ni mkubwa kama huu. Miche, mizizi na mbegu zinazosubiri kuchipua ili tukio hili lililotia aibu serikali yetu lisitokee tena.
Aidha, Balozi Seif amewatoa hofu wananchi juu ya suala la utiaji saini mkataba wa mgawanyo na uuzaji wa mafuta na gesi asilia baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya RAKGAS ya nchini Ras Al Khaimah kuwa umezingatia matakwa ya katiba na sheria za nchi.
Mkataba huo ni halali kama ilivyokuwa halali Moribo Siagi kuliwa. Wale wanaodhani rais wetu amevunja katiba au sheria ya nchi, ruhusa kwenda mahakamani. Kwa nchi yetu inafuata misingi ya utawala bora.
Serikali yetu ni iko makini chini ya rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, na ndiyo maana ikatia saini mkataba ule wa mafuta na gesi. Kwa hivyo imeleta hoja hile ili na sisi kama wawakilishi wa wananchi kuonyesha kwamba tumeridhika na tunaiunga mkono serikali kwa 100% kuhusiana na utiaji saini mkataba ule wa mafuta na gesi.
Baraza la Wawakilishi limeahirishwa rasmi leo hii hadi tarehe 6 Februari, ambapo kabla ya kuahirishwa vikao hivi, Balozi Seif Ali Iddi amewataka wananchi wa Zanzibar kuhakikisha wanaendelea kuilinda amani na utulivu wa nchi uliokuwepo hivi sasa. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.